Ekonene. So kuna vile maside saa hizi niko maside za Dubai International Airport en route to Nairobi, and the first thing hufanyaga nikiwa places kama hizi, of course, ni kuconnect kwa internet na kutry kutest out the speeds, and so far niko impressed jo na hizi speeds, eh? Especially the upload speeds. So hata hii video nataka kuifanya chap chap, alafu nibaki nimei upload kabla, hopefully kabla tubaki tume check in, because tunafaa kuwa tuna check in in a few minutes, nitabaki nimei upload. But before, of course, pia speed mzazicheki. I think download, kama siko wrong, kwa saizi natumia memory yangu, download ilikuwa kitu kama 59, upload ilikuwa kama so mbili, so 200 MB. That's really good, especially for an airport. Na kwa wase kama mimi saa hizi, because I need the upload speeds ikikuwa higher than the download speeds, that's a beautiful thing. Alafu pia kitu moja, of course, hii inakuonyeshaga vile tuko far as a country, because apart from the fact that of course hatupatianagi free wifi kwa airport, another thing that ina happen ni ndege zetu of course pia hazina internet, and it's just a pathetic state of things. Alafu pia hii pia inafanya na feel kama ni opportunity kuaddress hii ujinga ilikuwa inafanywa na aka fala kanaitwa nani, huyu fala anaitwa Atwoli. Sijui kama mlicheck hiyo story. Atwoli alikuwa anasema that it's high time that hapa Kenya tumeanza kuregulate social media. Alafu hii fala ilikuwa as far as kucompare Kenya na China. Kitu moja lazima tujue, tusiwahi compare Kenya na China. Kwa mse kama Atwoli angekuwa China saizi, most probably ingekuwa high exist, because China wako na zero tolerance to corruption. Na the only reason why Atwoli amesurvive that far it come to story na COTU ni juu ya corruption. That's why even le majuzi tulikuwa na ubuda anaitwa nani, tulikuwa na ubuda anaitwa Okiya Omtatah, alikuwa anatuambia vile Atwoli alitry kumbribe kumpatia like a few million shillings. So yeah, inamaanisha wasee ka Atwoli hawafai kubonga. Wasee ka Atwoli ni the reason why Kenya imekuwa vile imekuwa. Unajua ni wase wale, they're not the best at what they do. He does not care about the Kenyan worker. That's why place kama Kenya vitu kama minimum wage hazikuwagi respected, and hata a lot of companies hazilipagi employees in time, and how these companies are able to get away with that is wase kama Atwoli wana exist. So kusikia mjinga kama huyo anabonga juu ya ati tuna need kuregulate social media ni kitu moja ya ajabu kabisa. Unajua, like social media has nothing to do na zile shida tunapitia kama nchi. And yeah, so hiyo story ya Atwoli of course ni one of the stories that yeah, nimekuwa nikifuatilia. Alafu tukitoka kwa stori za Atwoli, of course kuna ufala mwingine pia, okay, si fala mwingine, kuna mafala wengine wale baki wameishia kwa trip ya Pope. Na tukibonga juu ya mafala, one of the things lazima niseme, nilikuwa surprised sana that Trump alienda, and of course Trump age ishaanza ku catch up, so hii ujinga ati ata run for another term pia inakaa upumbavu. Nicheki vile alibaki amefika hiyo area akabaki amelala, alikuwa analala mbaya, but kulikuwa na hii image iko ina go round ni Ruto na kina Wetangula wako kona fulani wakikaa mafala, and it's just sad kucheki that African leaders, instead of staying home and concentrating on what they're supposed to be doing, wako out there globetrotting, and apart from globetrotting, just basically just wasting taxpayers' money, because hii funeral, hata mtu aseme nini, it was not that important. Najua Pope amededi, but Wakenya wanadedi kila siku. Najua Wakenya wanadedi kila siku, and the fact that huu msee, like ase walichukua their time wakabaki wameishi hapo, and kuna watu wanaweza kuwa na shida kwa nini Ruto alifanya hivyo. Ruto saizi ashaanza kuprepare for 2027 na anajua that nyinyi kama Wakenya mnakuwaga impressed na vitu za kipumbavu, so since wengi wenyu mtaenda mkimvotia tena just cause mna feel you're Catholics and ye mwenyewe ameenda kwa like funeral ya Pope, hizo hapo ndio shida iko. So yeah, expect ka story kama hizi ku happen. Like Ruto saizi kuna vile ame go back to yeah, hii ujinga yake, and ni very sad. Like nikifikiria juu ya Africa, kitu moja nikatiago of course ni corruption, eh? Because corruption imefanya tukakam tuka accept ujinga mob sana. And kwa hii trip ile nimekuwa, like one of the things ile nimerealize, kwa sababu semaga like from every place mu learn kitu. So still mtu hata niulize hii airport ni kali, but I feel like airport za States kuna kitu ziko nayo ile haiko hapa.
But one thing ile nimerespect Dubai juu yake ni ikikam to stories za super cars per square meter, hata tutaita square kilometer, per square meter. Like hii place buda jo, hii place ni place moja itafanya ubaki umejua watu wako na wealth.
Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi.
Like jana kuna vile nilikuwa kwa parking lot fulani, wasome watch interview nimedo na CEO Wycliffe atacheki.
Tumia Biblia.
Kuna hiyo ile building niko, ile building nilikuwa ni place fulani inaitwa Damac.
Hapana, tunatumia Qatar.
Damac, inaitwa Damac nini? Inaitwa Damac Akon City. So yeah, nilikuwa place fulani inaitwa Damac Akon City. Alafu nikiwa Damac Akon City nikabaki nimeishi hapo kwa basement. Alafu nikiwa kwa basement nikaona ilikuwa ni Bugatti, Bugatti mbili. Alafu kulikuwa na gari fulani, kuna supercar fulani ile sijui, sikuwagi mtu wa mandai, but bado na respect wealth na mu feel like of course ndai ni kitu kama uko na do unafaa kuspend on, si ujinga kama nguo, sijui Gucci na ujinga kaa hizo. So nikiwa hapo niliona range fulani, I think hii range ni maybe 2023 2024 ya blue, rangi safi, na ningepata na huo mse wa range, ningeenda nimshikilie kwa shoulder nimwambie, "Don't worry, one day you'll make it." That's how much hii place iko na wealth. Na ukiangalia wealth ya place kama hii inakukumbusha that place kama Nigeria pia usisahau. Nigeria kuna vile iko na Nigeria iko na nini? Iko na like mafuta, lakini apart from mafuta bado Nigeria iko na poverty fulani. I think kuna stori zingine zile mushinda kwa kujustify kikam to sisi wa Afrika, like tunakuwaga na upumbavu fulani kuzikicheki country kama hii inasemekana by 1985, eh? Sija study more juu yake, but I feel hii country inakuwaga tu kama ni kama China tu ile, at some point ilikuwa tu country ya kipumbavu, alafu from that at some point waka realize that we have the solution and we are going to do it. And of course one of the things ile wali realize is there is enough for everyone, so hakuna haja ya kuiba. Tukiangalia Kenya saizi kumekuwa na the scandal ile every 2 minutes tunasikia vile Ruto ameshikana na wasee wake kuloot hii country, and it's sad because mafala tayari wako na do, like hawa need kuloot kitu yoyote right now.
Angalia.
Wanaweza kuwa na work on their legacies and making sure that they actually end up making Kenya rich, and if they make Kenya rich, au wenyewe wataend up wakiwa richer, but hizi mafala zionagi vitu kama hizo, so that's why tuko stuck kwa hii upumbavu ya poverty ile, like the probability ya poverty kutuacha ni hard sana. So yeah, hiyo ni kitu moja ile nimerespect juu ya hii place, like ile wealth iko hapa buda, like siko ubaya, siku disrespect, lakini niko sure most probably unaendesha ndai yako ile iko 8 years old, alafu unajiita rich. Buda jo, kikuja hapa hii place ni humbling, hii place ni humbling jo, hii place ni humbling. I don't know how many times nasema hivyo, and na look forward to ile siku nitabaki nimeshuka Qatar pia nibaki nimecheki Qatar, but hata kina Abu Dhabi naweza taka kuzicheki, but kitu moja ile nimenotice na Dubai jo, buda jo, kuna hata hoteli fulani nilienda ile ilikuwa ni a night ni 96,000 dirham for one night. Nilibaki nimefikishwa hapo na Mkenya fulani anaitwa Ridhiwani, tulibaki tumeingia hiyo place and yeah, like penthouse per night 96,000 dirham, hiyo ni kitu kama 3, yeah, somewhere around 3.3 million, and wasana lipa buda, like wealth ni kibao, but for wealth kama hii na watu kuendelea kumake do hivi inamaanishaga the country itself has to create that business environment. Alafu pia kuna kitu fulani limenibamba hii area ni kuna ndai fulani kutoka maside za China inaitwa Jetour. So hiyo Jetour ni kama walikopi tu Land Rover. Hiyo gari inakaa poa sana. So yeah. But yeah, imekuwa experience poa sana kurealize that watu wako na pesa hapo nje. Sisi wote ni hohehahe na hatujuagi, tunajichocha tu hapa nje. Chukulia gari kama wewe bado ni mtu itaga gari new model, najua umetupa mbao, hakunaga kitu yote kaa new model. Gari zinajulikanaga na year of manufacturing. Hii story za new model ni ujinga, na tuache ujinga tafadhali. Iko nene.